Zari The Bosslady alifanikiwa kuirejesha tena akaunti yake ya Instagram ambayo siku ya birthday ya binti yake Tiffah Agosti 6 ilichukuliwa na haka. Mtu huyo alimtishia kuposti picha au video chafu kama asingemlipa dola 4,000 na pia kutangaza kuwa angeiuza akaunti hiyo kabla ya kuposti picha ya Zari akiwa na Diamond na ya Hamisa akiwa na mwanae Fancy. Na sasa uchunguzi wake umemshuku mtu aitwaye Jemba Farid Gilbert aka Omo Dada ambaye amekuwa na access na akaunti za mitandao za kijamii za Zari na ndiye aliyefanikisha akaunti yake iwe verified. Kwa mujibu wa tovuti ya Uganda Online, ili kumnasa Zari alimpigia simu Farid akutane naye Munyonyo ambako alikuwa amefikia, na alipofika alikuta amewekewa mtego wa polisi waliomkamata hapo hapo. Faridi aliwaeleza polisi kuwa asingeweza kuhack akaunti ambazo ana access nazo, lakini hawakumwelewa. Alipelekwa katika kituo cha polisi cha Kabalaga na amekaa rumande kwa siku 2 kabla ya kutoka nje kwa dhamana jana Alhamisi. Msemaji wa polisi amedai kuwa wanashikilia laptop na simu za Faridi hadi pale watakapomaliza uchunguzi wao. Hata hivyo, Faridi anadai kusikitishwa na kitendo cha Zari kumshuku kuwa ndiye aliyehaki akaunti yake na kupelekea kulala rumande, na kwamba anaamini haki itafuata mkondo wake. Akaunti zake zilipohakiwa nilikuwa mtu wa kwanza kunipigia kutatua tatizo, na nilipotatua hivi ndivyo ananilipa, alilalamika Faridi ambaye alitakiwa kuripoti polisi jioni ya Ijumaa hii. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.